Habari yako madam?
Salama.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Niambie namna gani umeridhishwa na kiwango cha Simba alichokionyesha katika dakika 90 za mchezo wa leo?
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kikosi changu. Lakini nimeridhishwa na kikosi changu kwa sababu ni taratibu kikosi changu kinaimarika. Sawa? Kwa hiyo nimeridhishwa na dakika za pili, kipindi cha pili timu yangu imecheza mpira mzuri, imetengeneza nafasi, lakini kocha kuna baadhi ya maeneo lazima afike mahali azungumze na wachezaji. Tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kutengeneza nafasi nyingi tu. Kwa mfano mchezaji kama Onana ni mchezaji ambaye anatakiwa kocha azungumze naye private. Ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi lakini ni kama vile anacheza kifadha. Lakini taratibu timu yangu inaimarika. Tunamshukuru Mungu tumepata ushindi na pointi 3.
Ubaki hapo hapo kwa Onana, mashabiki wengine upande wa pili wanasema yule ni mchezaji wa dakika. Yaani kuna kipindi anacheza, kuna kipindi anapotea. Ni kweli kuhusu hilo?
Hapana. Mimi nafikiri mtu ambaye anaufahamu mpira anaona mpira na tunazungumza mpira. Uzuri mpira ni mchezo wa wazi, mchezo ambao kila mtu anauona matokeo yake na mchezo wake the way unavyochezwa. Onana ni mchezaji mzuri tu. Issue ni kwamba kikosi chetu kwanza kilikuwa hakina chemistry. Nafikiri wewe mwenyewe au baadhi ya Watanzania tunafahamu kwamba wachezaji wetu walikuwa wakienda kule kwa makundi makundi, kwa hiyo tumekosa ule muunganiko. Onana ni mchezaji ambaye kikosi kitakapopata muunganiko mzuri ni mchezaji hatari sana anapokuwa kwenye eneo la 18. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwa dakika dakika, sio kweli. Ingekuwa kama anacheza kwa dakika dakika basi asingeweza kuzimudu dakika takriban 40 za kipindi cha kwanza ambazo amezicheza. Na amecheza vizuri. Issue ni kwamba anatengeneza nafasi lakini hawezi kuzitumia. Lakini taratibu kikosi kitakapoimarika atatengeneza nafasi na atazipata.
Wapinzani wenu wanasema kwamba licha nyinyi kufanya usajili mkubwa, lakini bado hamna timu kutokana na mpira, aina ya mpira ambao mnauonesha kwenye dimba. Hii ni kweli?
Mimi nafikiri sasa tuongee mpira. Mbona na wao pia hawana striker? Sawa? Mbona na wao hawana striker? Huwezi kuzungumzia kwamba sisi hatuna timu. Mbona na wao pia hawana striker? Wanacheza mpira, mmaliziaji hakuna. Kwa sasa na wao pia wana struggle kwa ajili ya striker. Sawa? Simba ni timu ambayo mchezaji yoyote anafunga. Wao wanasubiria mfungaji striker. Nafikiri mmeona mapengo makubwa ambayo wameonyesha kwenye mechi zao zilizochezwa kwenye ngao ya jamii. Sawa? Kama wao wana kikosi kizuri, nafikiri mechi ya Azam na Yanga ilikuwa inatosha kufahamu kwamba Yanga ana kikosi. Wanajisifu wanacheza mpira, hufungi magoli. Aise kaka, hakuna timu ambayo inapata ushindi kwa kucheza mpira, wala hakuna kombe la mcheza mpira, kuna kombe la mshindi. Kwa hiyo wanaposema sisi hatuna kikosi, kwamba kikosi chetu bado, mbona na wao hawana striker? Wana struggle. Musonda ni striker. Ni striker wa kawaida sana. Ni striker ambaye hafahamu umuhimu wake. Mimi nafikiri kama ningekuwa mshauri wa Yanga, ningewashauri wakae wazungumze na Musonda ambaye ana struggle saizi kutafuta magoli. Ajue akae position ipi apewe magoli, anahangaika uwanja mzima. Unaweza kusema Simba tuna kikosi? Wanatukosea wakisema hivyo. Wao hawana striker. Labda wamsuke huyu Mzinza na huyo Kunguni, nani Konikoni sijui. Yes, wamsuke, lakini wanaposema sisi hatuna kikosi wanatukosea. Kikosi chetu sisi kinaimarika, na nakwambia brother, amini hili ninalokuambia, tunakwenda kuiona Simba ya maajabu sana msimu huu. Wao watusubiri. Najua inawauma lakini washikilie bomba.
Ni nani mchezaji bora kwako katika dakika 90 za leo?
Mimi mchezaji bora katika dakika 90 za leo na nasifu uwezo wa Jean Baleke. Jean Baleke ni striker ambaye kikosi chetu kikiimarika akitulia, zile goli 9 za msimu uliopita anakwenda kufunga goli 29 za msimu huu. Kwangu mimi ndio mchezaji bora wa siku ya leo.
Shukrani kwa
Asante.